Kuitizama katika safari yetu ya leo ya mwanzo.
Mnasikia huko jamani? Sogeeni huku msikie. Hawa wacheni kwanza, tutananii baadaye.
Hilo ndio Jabal Thawr, hilo hapo mbele yetu Jabal Thawr. Kuna njia nyingi za kuweza kulifikia, lakini unaona hapo, kama utaangalia vizuri, tuliza macho yako, utakuta watu wanapanda wanapanda, utaona weupe weupe, hao watu wanakwenda juu kule kwenye kilele, ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofikia pale. Kuna kama pango hivi unatumbukia ndani, ndio hilo inaitwa Ghar Jabal Thawr. Pale ndipo alipofanya makazi yake kwa muda wa siku 3. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anakaa pale, na makafiri huko walikuwa wanamtafuta, na waliahidiwa kwamba man ata bi Muhammadin hayyan au mayitan falahu mi'atu naqa, huko huko katika mtaa kwamba yeyote atakayemleta Muhammad akiwa hai au akiwa amekufa atapata zawadi ya ngamia 100. Unaona haya mambo mpaka leo yanaendelea. Watu wakiwa wanamtafuta mtu hawampati, wanatangaza zawadi tu. Kwa hiyo hata kama ni mwanao kasikia kuna zawadi ya dola 10,000, anasema bwana, mama nimemwona yupo pahala fulani, pesa zinapatikana. Na Mtume hivyo ndivyo alivyowekewa zawadi. Kwa hiyo kuna bwana mmoja akiitwa nani, anamkumbuka katika sira, Suraka. Suraka ibn Malik, yeye alikuwa hodari wa kufuatilia nyayo, akikanyaga anajua hii nyayo ya Muhammad, ni mtu yani maarufu katika hilo jambo. Alifika mpaka sehemu hii, tena yeye akafika mpaka pale ambapo wamekaa Abubakar na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka Abubakar akasema, ya Rasulullah, lau nadhara ahaduhum tahta qadamaihi la raana, kama mmoja wao atatizama hivi atatuona, maana yeye yuko juu, wao wako chini hapa, kiangalia hivi watatuona. Ndipo Mtume akamwambia, ma dhannuka bithnaini Allahu thalithuhuma.
Ya Allah.
Suraka, usio na wasiwasi, sisi ni wawili lakini Allah ni watatu wetu.
Sallallahu.
Ndio Qur'ani ikaja ikasema maneno hayo hayo, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Sisi hatuko peke yetu, sisi tuko pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyosema, Bibi Asma pia mwanamke mwenzetu alikuwa mjamzito, alikuwa akipanda akipeleka chakula. Nyinyi mkiwa wajawazito hamjiwezi mpaka itakuwa kila kitu gari au nini, mazoezi pia mkiambiwa na madaktari hamtaki kufanya, lakini Bi Asma alipanda hivi. Hawa watu hawa wanalipanda wakiwa watu heri na afya, na wapo pia wanawake, wanaume wanapanda, lakini kwa sasa hivi hatutawaruhusu muje kulipanda, labda mfunge safari yenu wenyewe, kwa sababu hatutaki masuhulia. Mtakuja siku nyingine mtapanda wenyewe. Umeliona Jabal Thauri hilo? Kuna swali lolote? Ewa, ndio hapo hapo mambo ya njiwa yaliyozungumzwa katika vitabu vya history, mambo ya buibui yule, maanake kwamba hapa hakuna mtu hapa, maanake yule mlangoni ingekuwa kaingia mtu hapa ingevurugika hii nyumba ya buibui au njiwa wangeruka. Yani kwa kitu tu cha kuwafanya wale watu wafumbwe macho na Allah wasipate kumwona. Ndio sehemu hizo zote.
Kwa hiyo hiyo sehemu ilikuwa ni chini, sio kwenye yani kwenye jabali, alafu unaenda
Kama unaingia hivi alafu unatumbukia
unaingia alafu ndo
mlango wake, sawa. Kwa hiyo ndio wametengeza stairs. Unaona sasa hivi kuna stairs pale, vingazi, unapanda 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 unapanda. Sasa hizi wakati huo hakuna, unapanda tu mwenyewe, unatafuta wapi ukanyage. Sogeni hapa mnainuka, sogeni, pigeni, sogeni, sogeni.
It's okay.
Hilo wakati ikihitajika chakula, unaona picha zenyewe ndio hizi. Ghar Thawr, ndio hiyo. Na pango lenyewe kule juu ukifika, kuna vijana wanauza hiyo ukitaka.
Unaingia ndani.
Unaingia sehemu unaweza ukakaa.
Naam,
واحد 10 وواحد مكة وواحد مدينة.